Kiasi gani cha pesa huwezi kumpa mwanamke?
Sina limit ya kumpa mwanamke kwa sababu mwanamke wangu asipopewa pesa na mimi atapewa na nani mzee wangu? Nisipompa mimi kuna mtu atampa, alafu nitakuja nimlaumu baadaye.
Zawadi gani kubwa ushawahi kupewa na mpenzi wako? Nakutazama pia pale sasa.
Zawadi yangu kubwa ni upendo.
Kitu gani cha kijinga ushawahi kukifanya cha kimapenzi, like mbona kama alifanya ujinga?
Nilizingua uongo? Labda cha kijinga ni kulia kwa sababu ya mapenzi. Nishakulia bro.
Oh, really?
Yeah, nishakulia.
Ilikuwaje, tupe experience?
Kuna kitu kilitokea afu nikaona kabisa ananishtumu, alafu sio hivyo yani. Si unajua? Kwa ile feeling hasira ni siwezi kupiga mwanamke, si unajua piga sisi watu wa Tanga hatuna kaida za kupiga mwanamke. Kwa hiyo ili nipunguze kitu ambacho kipo kwenye moyo wangu, basi nitoe machozi kwa sababu moyo ukilia ndo kidogo unakuwa sawa.
Joka ni mtu wa mademu.
Hapana. Mimi nikiwa na mahusiano ujue nina mwanamke mmoja basi ni huyo huyo. Ndio maana hata ukiangalia mtu yote ambaye mtu wangu ambaye nipo naye kwenye mahusiano, hata ukiangalia kwenye social network zake sometimes anatumia jina langu afu mimi naona fresh. Mimi sio mtu wa vitu vingi bro, kwa sababu nina muda mchache sana wa kufikiria.
Joka akitoka ndani kitu gani lazima azingatie?
Ni kwanza ninukie vizuri bro. Manukato, si unajua?
Oh, anaelewa.
Nukia vizuri afu kidogo mfukoni nina vichange. Hapo na confidence ya hali ya juu.
Ili mtu awe Joka inabidi awe afanye kitu gani?
Ampende Mungu, awe na hofu ya Mungu, lakini pia afanye kazi kwa bidii na asikate tamaa. Focus na kitu kwamba mimi sasa hivi nataka kuwa labda mtu fulani. Tembelea umuhimu. Vijana wengi wanafeli kwa sababu mtu ana ule muendelezo, ndio changamoto. Lakini ukiwa na muendelezo bro, Mungu wetu halali. Mungu ni mmoja na huyo na kila mtu anambariki kwa wakati wake. Bana, mimi ili tuingie kwenye mahusiano, swala la kwanza ni huruma brother, kwa sababu unajua kuna muda mapenzi yanaisha, kuna muda upendo unaisha.
Joka yupo single.
Hapana, sipo single, naweza nikasema sipo single kwa sababu kuna mtu nipo naye kwenye mahusiano.
Anaitwa nani?
Kumweka hadharani mwenyewe hapenda.
Ni wapi?
Yupo hapa hapa Dar, yupo hapa hapa Dar.
Sehemu gani?
Yupo hapa Dar, mkoa Dar kuna wilaya kuna Ilala Kinondoni na Temeke. Tuseme yupo Ilala kama ananisikia fresh, ila bado mimi najua bado tupo kwenye mahusiano. Kama
Mbona ngoja kwanza. Mbona kama unasema kama unajua mko kwenye mahusiano, yaani kwamba bado kuna mambo hayajakaa sawa.
yeah, kuna vitu havijakaa sawa, lakini bado mimi najua nipo kwenye mahusiano naye. Kama yeye labda anajua tupo kwenye mahusiano fresh, ni Mungu ndo amepanga hivyo, lakini mimi naamini bado tupo kwenye mahusiano. Unajua unaweza ukawa kwenye mahusiano na mtu na akajua yeye kashakuacha muda mrefu, hujui mzee wangu.
Inawezekana.
Hiyo inawezekana, unaweza ukawa kwenye mahusiano na mtu alafu kumbe wewe kashakuacha muda. Na kama wanawake ndio tabia zao. Bro, mwanamke anaweza kukuacha wewe hata miezi mitatu minne. Ameshaachana na wewe kabisa na hana hisia na wewe, lakini bado ikaa. Unaweza pia ukaishi naye nyumba moja, lakini asikuonyeshe kama amekuacha.
Hivyo naamini kwamba mwanachuo anaweza akaishi na mwana, yaani wa kiume na wa kike wakaingia kwenye geto moja afu wakaishi fresh tu na wazazi hawajui. Ni sawa.
Bana, hivyo vitu vipo sana vyuoni, watu wanafanya, wanaishi mzee. Mifano hai ninayo mingi sana. Sasa mimi mwenyewe nimesoma chuo, kwa hiyo nimeona mazingira wanachuo sana sana, wao wanachuo, wazazi ambao mnanisikiliza, vijana wenu huko mtaani. Kuna wengine wameoa, kuna wengine wameolewa kimya kimya. Lakini sio mbaya sana, lakini tatizo litapokuja pale kwamba inapotokea tatizo labda mmoja hapo, atuombei mabaya, amefariki na mnaishi pamoja, utaambia nini wazazi wake? Kwa hiyo tuwe makini kwenye hilo pia, vijana ambao mpo chuoni. Amkatazwi kupendana, lakini muangalie namna gani nzuri. Kama mmependana sasa hivi nyinyi mshakuwa watu wazima, ukishafika miaka 18, vizuri tuende kwa wazazi, watu tutambuane tu basi, maisha mengine yaendelee, kwa sababu upendo ndio unafanya sisi tunaishi.
Swali la mwisho kabisa. Kitu gani watu hawakijui kuhusu Joka?
Kitu ambao hakijui kuhusu Joka, Joka ambao unamuona kwenye mitandao, unaona kwenye stage labda vile tunaimba wote, sijui nani apande kwenye stage hivi hivyo hivyo, tukitangaza ni tofauti ambayo na maisha yangu halisi.